Hello, Pastor. How are you? Pastor, let me shake your hand. Thank you so much.
Songe nyuma. Ngoja.
Pole pole tu.
So guys, ni ndani ya Rick B TV na you can see Pastor ameachiliwa na watu wanamgoja hapa nje wengi sana ambao ni waumini wake. Wacha tuone venye itakuwa.
Kanisa moja, viongozi wa kanisa watoke waongee na wao, waseme hiyo fujo sio nzuri, warudi nyuma, ndio nitoke.
Usifungue, usifungue. So guys, Pastor ameweza kuachiliwa na as you can see waumini wanamgoja pale nje, wako na furaha mingi sana.
Songa nyuma kidogo.
Pole pole tu. Pole pole kwa hii gate. Yeah. Kuna mtu asimame hapo.
Sawa. Pita kwanza Pastor. Acha pita kwanza.
Tupite tumsaidie. Watu wanaweza kumbeba juu. Tangulia.
Asifiwe Yesu. Tufanye hivi. Tunashukuru Mungu kwa sababu haya yamefanyika, lakini siruhusiwi kuongea juu yake. Kwa hivyo ninawashukuru kwa ajili ya maombi yenu sana tena zaidi. Na unajua siwezi nikaongea kuhusu hayo. Tuongee kuhusu Yesu Kristo. Kanisani saa hii imefika usiku. Imefika usiku. Tunafanya hivi. Mavueni na hapa ni mbali. Na mimi ninasema asante. Tuwe na ibada Jumapili. Yeyote anayenipata ibada ya shukrani tuwe nayo Jumapili. Si ni kesho na kesho kutwa. Ibada kanisa limefunguliwa, tukutane Jumapili. Si ni sawa? Lakini kutoka moyoni mwangu, asante, asante, asante. Mungu wa mbinguni awabariki. Sijui naweza nikaelezea vipi ama nilipe kila mmoja kwa njia gani. Uko na upendo ambao siwezi nikaelezea. Mungu wa mbinguni awabariki. Tukutane Jumapili ndio tuongee. Si ni sawa? Sababu hapa kutaingia usiku. Tukutane Jumapili.
Kaka, mwambie wasonge nje huko. Watu wanataka kutoka hapo. Aende nje hapo. Fungua hiyo mlango.
Mungu awabariki sana. Haya, tuombe.
Ambia tuende nje hapo kidogo, watu wanataka kupita hapa kidogo.
Bwana Yesu,
Watu wanataka kupita hapa.
asante kwa ajili ya
Ambia waende nje huko.
Maombi pamoja na mvua. Tumeletewa hapa tangu saa 11 mpaka saa 11. Masaa karibu 12. Sifa na heshima zikurudie kwa kila mmoja aliyehusika. Yesu, umlipe vizuri. Wewe ndiye Mungu unayefanya mambo haya. Tunanyenyekea tukisema ni asante kwa ajili ya kila jambo tuliyopitia. Tunasema ni asante. Umetuwezesha kupitia haya na tumepokea kwa shukrani. Utukufu na sifa ni zako. Tunapoenda nyumbani, kila mmoja apate ulinzi. Hakuna ajali, hakuna mauti. Na Yesu, Jumapili ijayo, Jumapili ijayo iwe ni Jumapili iliyojaa nyota na baraka.